Nakupa na keki kwa wema, akulinde Baba Maulana, tukuombeana dua. Ana kapicha kako nitakapost.
Kutoka HeadQuoters za WCB, kutoka hapa Mbezi in Dar es Salaam City, and you know ni tarehe 2 Oktoba na ni birthday ya bosi wetu, you know the MD himself DiamondPlatnumz. Ni birthday ya msanii mkubwa kutoka industry pia ya Bongo Flava hapa Tanzania, and we are here kama unavyoona tupo nje ya ofisi yake hapa kwa ajili ya kumsurprise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear boss. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo nilichobarikiwa, akimwana kuja na dumu la maji asije yakakumwagia.
How do you feel?
Kapicha
Mmeni surprise, mimi sijajua. Yaani Mbosso kumbe na wewe rafiki yako. Anashinda kuniambia Mbosso tumekaa tunakula hapa. Da. Sasa mimi nashangaa kwenye TV pale, mbona ipo live? Unamuona Mbosso hapo kavaa nguo hii. Sasa nasema ni refresh au ni
Unajisikiaje kuongeza mwaka mwingine kwenye maisha yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namuomba uwe mwaka mwema, mwaka ambao nisaidie tuweze kufanya kazi nzuri zaidi, tuzidi kuifanya Tanzania kuwa proud zaidi, mwaka ambao ulete mafanikio na kuongeza ajira kwa vijana, mwaka ambao sanaa yetu ikue, mwaka ambao utuongezee marafiki zaidi, ituongezee mafanikio zaidi, tupe afya njema, ifanikishe ndoto zetu wote humu ndani.
Kwa upande wangu mimi namtakia heri ya kuzaliwa. Uwepo wake kwenye kazi yetu, kwenye tasnia yetu ya muziki imekuwa chachu kwa vijana wengi. Leo hii na sisi tunajivunia kwa WCB. Mtu kama Lavalava, nikikuangalia wewe saizi ungekuwa wapi? Ungekuwa Bunju, Bunju B kwa wabishi. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu bro. Unakula sana leo, siku ukata keki unakula chips.
Tulia basi wewe kijana. Bwana Simba, kiukweli kama unavyoona sisi tumejumuika hapa kwa sababu yako wewe. Na ili jambo tulikuwa tunalifahamu muda mrefu, tumekuja ndani ya kula chips. Kwa hiyo bwana, Mungu akupe maisha marefu. Bwana, shukrani sana.
Wiki nzima ya birthday yangu, Ijumaa nitakuwa Tandale pale. Tutakuwa Tandale pale, nafikiri tutakuwa kwenye kiwanja. Birthday yangu nimeamua kushirikia kitu tofauti kidogo, na tutakuwa pale kwa sababu mtaaliko tofauti tofauti. Lengo la kwanza kabisa ni kukaa kuzungumza na vijana wenzangu wa Tandale na kuwaambia kwamba kuwapa maneno fulani ya kuwaongezea moyo namna gani wapi tumetoka, wapi tunaelekea, kama mimi nimetokea wapi, nilivyozaliwa Tandale, the way nilivyokuwa, nilipata vipi nafasi mpaka kufanikiwa kidogo kupiga hatua kuwepo hapa, na kama vijana wenzangu wa Tandale tunatakiwa tufanye kitu gani, na sio tu kwa vijana wa Tandale ila kwa vijana wote ambao watakaotusikiliza. Lakini ukiacha hivyo pia pale nitakuwepo katika kuwa siku hiyo nitatoa health insurance, yani bima ya afya kwa watoto si chini ya 300 pale Tandale. Vile vile tutakuwa tunatoa mitaji kwa mama kama 200 hivi wa pale Tandale. Kwa hiyo basi yangu ndio nasherehekea hivyo. Alafu pia pale mimi kuna shule nilisoma pale. Kwa hiyo pia katika shule hiyo pia tutakuwa tunafanya ukarabati, na sio tu shule hiyo, shule zote za Tandale. Kwa lakini nitaanzia shule ya nyumbani kwa sababu pale nyumbani mimi ndo niliposoma. Lakini lengo langu ni kukarabati shule zote za Tandale kwa sababu shule zote zina, kila shule ina matatizo yake tofauti tofauti. Na serikali kama serikali imefanya jukumu lake kadri ilivyoweza. So na mimi kama Mtanzania ambaye nataka kuweka mchango katika nchi yangu pia, sitaki vitu vingine nisubiri mpaka serikali. So nitafanya mimi mwenyewe kama mwenyewe na watu watakao ni support. Ukiacha hivyo pia pale Tandale kuna vijana wengi pia ambao bado hawajapata ajira bado, right? Siku hiyo pale nitakuwa pale nafikiri nitatoa bodaboda 20. Bodaboda hizo ambazo zitaenda kwa vijana tofauti tofauti wa Tandale.
kuwa kama ajira, lakini bodaboda hizo zitakuwa chini ya uangalizi fulani, na wanasemaga bodaboda kwa siku inaleta shilingi 10,000. Kwa hiyo zikiwa zinaleta ila ikifika milioni inanunuliwa bodaboda nyingine kwa ajili zinazidi kuongezeka pia. Kwa vitu tofauti tofauti nitakuwa nafanya. Nataka birthday yangu nisherehekee kitofauti kwa sababu nimekuwa nikienda kwenye mashow, nikipati, nikifanya nini. Lakini mi birthday nataka nifanye kitofauti kidogo. Tutachinja ng'ombe pale, tofauti tofauti, tutakula na watu wa pale Tandale. It's like nataka nifurahie nikiwa niko nyumbani. Jumapili tutakuwa tuna yacht party. Kwa hiyo nyinyi inaonekana vitu vya bata ndio mnafurahia yani. Yacht inachukua watu 60 tu. Katika watu 60, watu 60 watatoka nyumbani ila tiketi zitakazouzwa, kwa sababu hatuwezi kushirikia peke yetu, watatuchukia na watu watamani washiriki. Kwa tutauza tiketi 30 tu. Tiketi hizo 30, tiketi moja ni dola 500. Kwa hiyo mtu anayekuja awe na uhitaji kweli wa. Mimi ni surprise kwa kweli, sikutegemea, lakini Mustafa nimekuhate sana kwa sababu sikutegemea kama wewe unaweza kunisnitch. Na watu wote, thank you, asanteni wote. We love you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Simba. Happy birthday to
Kapicha kako nitakapost, wasokupenda nitawapost.
Chengine, oh, okay, chengine ni washukuru timu yote ya Wasafi Media ilikopo humu ndani. Guys, hii ndio Wasafi Media. Waoneshe wana Wasafi Media. Hawa ndo wanasababisha mambo mazuri mnaona majumbani, ndo hawa. Hawa ndo wanafanya sisi tutembee vifua mbele kujifanya Wasafi TV imekiki, lakini hawa ndo wanahakikisha. Hawa ndo wanafanya vitu vyote, sisi huko mbele tuko tunawakilisha tu. So asanteni sana kwa kufanya kazi nzuri. Tunaamini tufanye kazi nzuri zaidi ili tuzidi kuwapata vijana wengine wengi zaidi nao wapate kuingia kwenye chama la wana, au vipi?
Kata keki kata, oh kata, oh kata. Keki ya jina lako, walishe na wenzako, tupo kwa ajili yako. Oh basi kata.
Na mimi si sukari. Nitapokea. Bwana. Kwa niaba yangu. No. Thank you so much. Anayekula sasa ni Makame Fumbwe jamani, naomba kamera zimwangalie Makame Fumbwe popote alipo. Makofi kama Makame Fumbwe. Piga kelele. Santos Plat. Anakuja Santos jamani hapa popote ulipo. Mbosso popote ulipo. Sasa anayekula ni Mbosso, zamu ya Mbosso sasa. Huyu ni labda niwajuze, huyu ni mtoto wa DIAMONDPLATNUMZ. Mtoto wa nje. Ana wadogo zake watatu. Thank you so much. Mjukuu wa Bi Sandra. Mama Dangote, I see you. Mbosso Khan Mshedede. Ana hang na keki yake hapa, nakwambia ana pressure ndani ya himaya yake. Anakula keki. Ni lava lava Mr. Love Bite you, mzee wa watoto. Ukimwambia kuletea watoto utakimbia mwenyewe humo ndani. Anakula keki Sandra hapa. Anakwambia yeye amini amekuja WCB ana wiki tatu tu, lakini maendeleo kashayaona. Ana damsh. Naam. Toa t-shirt na ile bwana. Mustafa, naomba anakuja sasa ni big boss. Huyu ndo boss wetu anatulisha ndani. Huyu ndo mtu anayetupa sisi wote mishahara ndani. Big boss. Aina kifa yeye office nayo. Big boss, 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 boss. Yeah. Umo. Anakuja tena si mwingine. Namwomba Johnny mwana wa Joe. Popote ulipo. Umchezo si uchezee kabisa.
Anakuja Alia sasa. Huyu ni ndio mama wetu. Nafikiri mnamfahamu, haina haja kumuelezea sana. Anaitwa Alia bin Bangladesh.
Hawajaanza kujiemu zile.
Bila shaka najua DM nyingi. Afu uzuri ni mwanangu Alia Muhammad yake. Anakuja sasa ni mbaba mtu mbaya. Huyu mzee wa voice over ulivyosikia refresh. Ndio yeye huyu mzee wa kudamshi huyo. Naam. I like it. Namba kamera zije kwangu kidogo nimedamshi. Anakuja Pim. Pim tunamwomba aje mbele popote alipo Pim. Huyu amenipindua bwana ofisini humu. Huyu anaitwa Amani. Amani Madebe huyu, mzee wa refresh. Kuna keki yake pale kwa manjonjo kabisa. Anakuja Yankees hapa, huyu ndio producer wetu huyu. Mtu mbaya huyu ndio produce nyimbo yetu ya Ramadhan jamani. Ya Ramadhan. Ya Ramadhan.
Yeah, Yankees ndio producer wetu hapo Wasafi TV. Kwenye upande wa audio, lakini pia ana produce nyimbo tofauti tofauti kama nyimbo ya Ramadhan. Hebu ambie nyimbo zipi?
Nyimbo ya taifa ya Ramadhan. Katengeneza yeye. Kiboko ya KWANGARU. KWANGARU hivi sasa hivi kaka. J mzee wa We are the present. J huyo mtu mbaya.
Jay ndio anafanya zile with the president zote, hata ijibebe yote. Kama mkiona kuna clip ilikuwa na yumba yumba, ndio ametuharibia. Lakini kwenye ushindi utajaji akuwa yeye, kwenye kutaja mshindi akuwa yeye.
Huyu ni producer, ni editor hapa Wasafi TV, yeah? Sanya. Actually, huyu ni the main editor. Unajua zile drops zote za Wasafi TV ambazo unaziona zinaruka kwenye TV zote zinatengenezwa na yeye. Yes. Sanya.
Yaani ni vijana tu.
Yes, anayefuata ni Mudi. Huyu ni our, yes, videographer.
Yaani kama Ulaya yani.
Yes, huyu ni videographer hapa Wasafi TV. Mwingine, huyu ni moja kati ya marketing team ya Wasafi Media. Yeah, anaitwa Irene.
Bora shida kuambia kama ni mama haba.
Huyu ni Daisy. Yeah. Anaitwa Daisy, ni miongoni mwa marketing team hapa Wasafi.
Desi, wacha aibu kwanza Desi.
Huyu ni marketing manager wetu, yeah? Kutoka Wasafi TV. Wasafi Media actually. Lorraine, jina lako kidogo.
Fulani hivi.
Moja kati ya watu muhimu sana kwenye team ya Refresh, the main editor, Nico.
Akiedit watu wanaongea vile vya uongo hivi. Anachonganisha, kuna chonganisha watu. Unampashikia mtu neno ambalo pengine hajasema.
Okay. Rich. Okay, huyu ni graphic editor wetu kutoka Wasafi TV. Zile graphics zote unaona hata kwenye Jibebe Challenge zote ambazo ulikuwa unaziona kwenye Biko Jibebe, zote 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 anazisimamia Rich. Yeah, it's a team.
The only rasta that we have in Wasafi TV. Ukinitoaga mimi na rasta zangu feki. Huyu bwana yupo katika music department na bwana Romy Jons. Zikija taarifa za kwamba anataka mirungu la kwenye kuchukua nyimbo, tuambizane. Jamani, upcoming artist, kama mmesikia kuna taarifa kwamba anataka hela kwenye kupiga nyimbo, tuambieni. Vya picha.
Videographer kutoka Wasafi TV, shoutouts, zile shoutouts za mitaani anafanya Chuma. Yes, exclusive nazo anafanya Chuma. Chuma, you wanna say anything?
Ah, nimefurahi. Tunakula keki.
Kingine usichokijua?
Ni mtoto wa pasta.
Okay. Derek, Derek, Derek. Nah, our Wasafi Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, social media in short. Yeah, anazisimamia Derek. Yani huyu ndo anafanya kila kitu kwenye social media zote anazihandle yeye.
Posti caption, so mje kutukana kwenye page yangu mimi Diamond. Ana posti huyo, mimi sipo.
Yes. Derek Highness kutoka marketing team.
Toka timu ya transmission, yeah?
Nachoweza kusema ni kwamba asanteni sana, nimefurahi sana. Na kwa mliokuwa majumbani, endeleeni kutazama Wasafi TV, tuna mengi mazuri tumeandalia kwa ajili yenu. Na kama mlikuwa mjejua bado, tulikuwa tuja launch programs bado. Tunaelekea kwenda ku launch programs zetu sasa. Lakini msisahau kwamba Wasafi Festival soon tunaanza kuitangaza mkoa kwa mkoa. Yaani kwa hivi semaje? Junijo anasema mchezo kabisa.
Katika, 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 katika.
Yani katoto kami kako ndindindi kamekazika nindindindi kana misifa shangingingi likavizya kitambo.
Na tunasonga kinamna hii, Wasafi Wasafi TV, chombo kwa hewa, yeah. Wasafi Wasafi TV, chombo kwa hewa, yeah. Na tunasonga kinamna, na tunasonga kinamna hii, na tunasonga kinamna, na tunasonga kinamna hii, Wasafi Wasafi TV, chombo kwa hewa.
Wasafi.